Baada ya mapumziko mafupi tunaingia mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, una hakika gani mtoto uliye naye ni wa kwako?
Mimi na uhakika kwa sababu kwanza nilijitahidi mwanamke ambaye nilikuwa nimejitahidi kuzaa naye kwamba nilikuwa namwamini, kwamba nilikuwa nimejitahidi kumwamini kwamba naye akaniamini.
Kwamba
Kwa hiyo
Kitendo cha kujitahidi kumwamini
ulijitahidi
ndio.
kinakuhakikishiaje kwamba yule ndio mtoto wako?
ni wa kwako.
Wewe ndio umejitahidi kumwamini.
Ndio.
Kwa upande wake yeye.
Na yeye alijitahidi kuniamini mimi, ndio maana mimi akanizalia, kweli alinizalia watoto ambao wanafanana na mimi.
Ah, kwa maana yeye alijitahidi kukuamini.
Ukimwangalia mwanangu Jennifer ana masikio kama makubwa kama baba yake. Ukimwangalia yuko na yeye ana masikio makubwa. Kwa hiyo wote ambao nimejitahidi kuzaa nao, akimwangalia mtoto wangu wa kwanza Jennifer mkubwa ana masikio kwangu kama hivi. Ukiwa wa pili naye ana masikio ya pili, hiyo sura copyright, afu vile vile hata kwenye jamii wakati nikiwa natembea nao, watu wote wananiambia hasa ukuibiwa bwana. Yaani watoto wa copyright, naambia si asante Yesu, kumbe nilijiji.
Kwani wewe hamna mtu duniani unafuatana naye?
Mimi?
Eh, ndio.
Ah.
Yeah, hiyo point pia.
Ndiyo.
Hiyo point brother, kwa sababu kujiamini ni jambo moja au kumwamini mpenzi wako ni jambo moja, na kujua mtoto kama wa kwako au sio wa kwako ni jambo jingine.
Haya.
Unaweza ukamwamini mpenzi wako, kumbe bwana mdogo wako anatembea naye. Kwa nini mtoto asiwe copyright na wewe? Kwa lazima mtoto awe copyright na wewe brother. Ndio hiyo bado ujue.
Wewe sasa turudi kwako, turudi kwako.
Hiyo inakuwa bado. Yeah. Yeah.
Una hakika gani wa kwako?
Ujue kiukweli mimi namwachia Mwenyezi Mungu hilo ambalo anasema, kwa sababu sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Hali imekuwa mbaya kwa mujibu gani? Kwamba hata mahospitalini mama kweli anaona yeye ndo kazaa, sio kwamba tu baba ajui kama mtoto sio wake au wa kwake. Hata mama wakati mwingine ajui, kwa sababu mama kajifungua, kujifungua ile kapumzika, akageuka huko, wana utaratibu hospitalini kule, huko wenyewe wanaita leba, wanamchukuaga mtoto sijui wanaenda kumweka wapi, mama wanamwacha sehemu nyingine. Tushasikia kesi nyingi kwenye vyombo vya habari, watoto wanaibiwa, watoto wanabadilishwa. Kwa hiyo mbali na mama mwenyewe naye, sio baba tu, hata mama sometimes hajui kama mtoto wa kwake.
Mama anaweza kuleta kesi mbaya nyumbani. Mtoto afanane na baba.
Yeah, kwamba ule mtoto kumbe hospitali imetokea tu madaktari au manesi wamejichanganya kinamna moja, kama watu wanavyojichanganya kwenye mikasi baada ya kufanya operation kichwa, wanapasua mguu.
Kichwa anafanya hivi.
Kwa mtoto pia anaweza akatokea. Kwa masuala mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Sasa unajua
Yeah.
Sasa najua.
ni bora uwe una wasiwasi mtoto sio wa kwako, alafu mkaenda kupima mkakuta hata mama pia sio wa kwake. Kesi inakuwa mnaona kwamba
Yeah.
Basi.
walituchezea vibaya madaktari. Sasa ndio unakwenda kupima.
Yeah.
Kwa mama tu. Wakati une sawa wawili, afu wa mama tu.
Wewe kaka kule unajuaje wa kwako ndio wa kwako?
Kimsingi ni hiyo kitu mara hasa mtoto anapoletwa umeipakata kabisa. Hayo maswali unajiuliza kwamba hivi kweli huyu wa kwangu au vipi? Lakini kimsingi tu kwamba tu ni imani tu kwamba huyu mtoto amezaliwa na umeletewa wewe ndio wa kwako. Unakuwa tu na imani kwamba hata kama baadaye nitajua sio wa kwangu, lakini mimi ndio nimemlea, huyu ni wa kwangu.
Sisi anataka ijue kama unatumia njia gani kujua.
Kujua wa kwako au sio wa kwako.
Ili ujue wakati unajua, ili ujue wakati unajua, alafu ujue ndio ujue. Basi twende tujue. Ukitaka yani kuona kama mimi wakati ingine nakuwa na mawazo, ni sababu tu nasikilia kuhusu ile mtoto wangu. Sio naona kama sio wa kwangu, sababu hata maneno mambo ambayo inaenda naye na tabia yake kisura hata ngo aendi.
Ukitaka kujua kama sio yule mwanao, mwangalie akilala.
Ndio. Alafu we unajua kuna hii muda wakati ilienda kucheza huko, inicheza mpira inichoka, ikakuja pale ikachukua mkeka ikaeka imeweka nje.
Nenda kamwangalie sasa bila kuchelewa.
Amuka, amuka, amuka. Unalala mwana na masarawi.
Nimelala baba.
Kulala hii inanitukanisha kabisa mimi. Wewe mtoto wangu ama mtoto wa nani? Wewe mtoto wangu kweli wewe? Kwenda, kwenda, toka, kwenda kule, toka sana.
Ah, baba.
Toka, utalalaje hivi hapa?
Mimi mwanao bwana.
Toka, mkono nani?
Bwana wewe.
Kwenda. Kwenda, wewe mtoto nalala hivi. Mimi ndio nalala hivi mimi. Tafuta baba yako wengine huko, nala. Mama yake alichopoka. Sio kwangu hii mtoto. Hati kuna makati inainuka hivi. Ah, sijui mama yake atakuwa alichopoka. Sio kwangu hii, mama yake ni chopoka tu. Unaweza jua sasa eh? Mada yetu endelee kama kawaida, tuendelee kuchangamsana.
Ikiwa inafika hatua Mnapata mtoto alafu kila mmoja anajiuliza da, hii inakuwaje? Au baba anakuwa anawaza da, mbona afanane na mimi kabisa? Kwa sababu mtoto anaweza akazaliwa asifanane na yoyote yule, lakini akawa ni mtoto wenu kweli. Umeona?
Kweli.
Lakini anaweza asifanane na nyinyi lakini akawa ni mtoto wenu, ila atafanana tabia. Unajua kuna tabia za kurithi, vitu mbalimbali, vitu vipo.
Tumefanana sasa.
Unaona? Kwa hiyo niliweke hivi kwamba mahusiano yenu kuanzia mwanzo mpaka hapo ilipofikia, lakini pia na imani pia nayo inatakiwa. Umeona? Na imani, maana pasipo imani unaweza ukafanya kitu ambacho sio kizuri. Umeona? Mnapokuwa mna imani, hata mnapoenda kupima, inapotokea la kutokea, mnaenda kupima, kila mmoja anakuwa na imani yake, pale linatokea jibu zuri. Umeona? Hata inapotokea kitu ambacho kiko tofauti, lakini kinajulikana namna gani mnaweza mkakisolve. Umeona? Ila kama mtu ana mwenendo mbaya, unajua kabisa kwamba mimi mke wangu amezoea kunichiti kila siku, nalielewa hilo swala kichwani mwako. Sasa hata inapotokea lazima uwe na wasiwasi kwamba hivi ni kweli mtoto ni wa kwangu au sio wa kwangu? Umeona? Lakini mnapoanza mahusiano ni mazuri, hajawahi kukufanyia kitu kibaya, jinsi mnavyoishi hata watu wanazungumzia ni vizuri mtaani. Sidhani kama inaweza ikaibuka dhana ambayo inaweza ikaleta utata.
Kuna ile ambayo inasema kuna muda inafikia kwamba mwanamke hafahamu nani hii mimba ni ya nani.
Anajua tu ni ya kwake mwenyewe basi.
Ana mimba lakini hajui nani amempa ujauzito. Inawezekana kweli?
Ndio.
Inawezekana, kwa sababu unakuta labda mwanamke anakuwa na mahusiano na watu wengi, sasa anashindwa kuelewa katika ule mzunguko wake, je, alikutana na nani mpaka ile mimba ni, na unakuta mwanamke labda anaenda kwa mwanaume, anamwambia hii ni mimba yako, mwanaume amekataa, anabaki anachanganyikiwa, anaenda kwa mtu mwingine tena, hii ni mimba yako. Kwa hiyo unakuta anakuwa katika mkanganyiko, haelewi ile mimba ni ya nani, na mtoto anavyozidi kukua na kukua mpaka baadaye akijifungua ndo anaanza kufananisha kama amefanana na Juma sijui na Ali, lakini bado ndani yeye mwenyewe anakuwa haelewi. Lakini hapo inakuwa ni tatizo tena kwa wewe, yani kwa sisi wanawake ambao kama tunakosa uaminifu, maanake ndipo tutashindwa kupeleka nini uaminifu katika familia zetu. Kwa jambo la muhimu ni sisi kuwa waaminifu kwanza, ili na mume wako afanye nini, aweze kukuamini.
Sasa
Unapokuwa mwaminifu wewe mwanamke utaweza kuijenga nyumba yako, lakini usipokuwa mwaminifu mwanaume kukuamini inakuwa ni kitu ambacho
na tufurahi tu, mfurahi tu, mshukuru kwamba nyinyi mnaweza kusema kwamba mtoto hata kama wewe unapata kwa mtu mwingine, lakini una uhakika kwamba ni wa kwako. Lakini ingekuwa wote wote hii ingekuwa wakifanya kuchiti, anasema kuchiti. Unachiti nje kule.
Sasa hiyo
Unakuja na mtoto unaniletea unasema ni wa kwangu. Na mimi nikaenda kule nikichichi, fanyeje?
Ukichiti.
Ya hiyo kule na mimi kama hiyo. Na mimi nakuja na mtoto nasema ni ya kwako. Ya kwako, ya kwako, ya kwako, ingekuwa mchezo, ingekuwa vurugu sana.
Lakini bado unajuaje mtoto ambaye umezaa na mwenzako kule nyuma, wewe unatuambiaje?
Hilo swala kwa kweli gumu.
Ehe.
Huwezi kujua kwamba mtoto huyu wa kwangu au sio wangu.
We.
Kwa sababu sisi tunasema kitanda kimezaa halali. Basi. Lakini
Hata kama sio kitanda hata kama si
Unasema kitanda hakizai haramu.
kitanda kizaa halali, kitanda kinazaa halali. Basi tumwachie Mungu. Maana
Lakini pia
hata ya nje.
kwa sisi kama watu wa vijijini, vigumu.
Lakini ashukuriwe Mungu, tumeletewa na wataalamu kitu ambacho kinaweza kikafanya identification kwamba huyu mtoto ni wa kwako au sio wa kwako.
Kupima tupo gharama.
DNA.
Sasa siri brother iliyokuwepo kwenye DNA, siri iliyokuwepo, hizi habari sio rasmi, kwamba wale hawapo tayari kumkosanisha mtu na mtu wake.
DNA siri
Mkienda tu mkisema huyu ana mimba, wao, hizi habari sio rasmi. Mkienda mkisema bwana huyu ana mimba na hofu nayo, mnaitwa mnaongea awali ya kwanza, mkiongea mlianzana vipi, story mbili tatu, akiingia vipimo vinachukuliwa, mwisho wa siku unaambia bwana brother anakuhusu. Yaani hawako tayari kuwatenganisha watu, sio kazi yao wao.
Sasa na kweli
pia
Hiyo inasemekana, lakini
hawako tayari. Ila jambo la msingi
Sio rasmi.
sijaona mtu ya sio habari rasmi.
Lakini wanakutia moyo hata kama sio.
lakini pia
Hamna mtu anataka mtoto asiwe na baba. Mmeshaenda wawili kwamba unamuhisi mwenzio na ujauzito. Hata wewe kwa akili ya kawaida tu mtangazaji hapo.
lakini
Inakuwaje unafikiri wewe utaambia huyu sio mtoto wako? Manake wewe ndio umewatenganisha wale. Kwa hiyo wao wanatumia na utu uzima pamoja na utaalamu, unaona hata tuijenge Tanzania.
Jamaa
Tuijenge Tanzania.
Waswahili anasema funika kombe timu ishinde.
Bwana haramu haramu apite.
Ah, anachanganisha maneno kumbe bwana hapo afadhali sana. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kienda Instagram andika Minibuzz TZ, unacheka, unafurahi, mada yetu ni changamoto. Enda kule basi. Andika tu pale kama na wewe una uhakika na mtoto ambaye yuko naye kama ni wako. Ingia Instagram andika Minibuzz TZ.
Tupa pale hoja yako.
Wafanye mambo yao.
Eh, fanya maneno hapo.
Sawa, niwapeleke kwenye Buzz Pop tujue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Uhali gani mwana Minibuzz, karibu kwenye Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inahoji, je, kuna haja ya wazazi kupata elimu ya malezi? Nikupeleke mtaani tusikie maoni ya wananchi.
Sidhani kama kuna haja, maana tayari mtu akishakuwa mzazi ina maana automatic anajua kulea.
Watoto wa sasa hivi wanalelewa vibaya sana, kwa hiyo wakipata elimu kama hiyo itawafaa sana, kwa sababu wazazi wameelemewa sana na vitu mbalimbali.
Wazazi wengine hawawi ndo makini na watoto wao au hawawi makini na familia zao pia.
Sasa hivi kuna ukiukaji mkubwa wa malezi, hasa vijana wetu sasa hivi wanaenda kinyume.
Sio lazima wapewe elimu ya nini ya malezi, kwa sababu tayari ni wazazi.
Unakuta mtoto anakwenda kucheza masaa 3, masaa 4, mzazi hajui mtoto ndo yuko wapi.
Haya, hicho ndicho ambacho kesho tunaanza nacho Masai. Kama una lolote la kumaliza.
Namaliza. Vipindi ya wiki inapita, vipindi yote mwaka 6 inapita, ingia YouTube. Andika pale Minibuzz Tanzania, toromoka pale utatazama vipindi yote para zako mwenyewe. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.